Habari ndugu mtazamaji, naitwa Lilian Liengi, mtangazaji wako wa kipindi cha Tusemezane. Kipindi cha Tusemezane tupo na mada inahusu kijana na mahusiano. Na ndani ya kipindi hiki tupo na maswali machache ambayo tutayazingatia, ambayo ni vijana wengi wanaogopa kuingia katika ndoa, lakini pia ni wakati gani sahihi kwa kijana kuingia katika ndoa? Na je, kwa nini mahusiano ya vijana wengi hayafiki katika ndoa? Niko na wageni katika kipindi chetu ambao watajitambulisha kutuambia wanaitwa nani, lakini pia wapo kwa ajili ya kutujuza mengi zaidi. Karibu madam.
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Deborah John, ni mhitimu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, nimehitimu mwaka jana, lakini pia ni mshauri wa mahusiano. Sijaolewa, lakini Mungu amenipa neema na kibali cha kushauri watu. Kwa hiyo nipo nashauri mahusiano pia na mabinti. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ninatengeneza juice, lakini pia nauza maziwa na nyama choma. Wasibu, karibuni sana.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Elisha Samson Bungwa, ni mwinjilisti mchungaji wa kanisa la FPCT Funza, lakini nipo kama mchangiaji wa mada, maana mimi pia ni mtaalamu wa mahusiano. Pia katika elimu yangu ya theolojia nimesoma masuala ya ndoa na mahusiano. Kwa nipo hapa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kuwapa mada hii na kuchambua mada hii ambayo imewekwa mbele mezani kwetu hapa. Asante.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Bettina Raphael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nipo hapa kama mchangiaji wa mada. Nafurahi kushiriki. Karibu msikilize.
Asante. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Thomas Lupilia, ni mchungaji katika kanisa la TAG Jerusalem Christian Center, liko pale Yombo Vituka, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Lakini pia ni kiongozi wa kundi liitwalo Bible Survey. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya kuchakata mada ambayo iko mezani kwetu. Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, nashukuru maana umewasikia wageni wetu wakiwa wamejitambulisha.